Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Ni Jumanne ya Aprili 2 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Harriet Makweta. Rais wa Tanzania John Magufuli amesema serikali inapanua uwanja wa ndege wa Mtwara kwa sababu kubwa tatu, ikiwemo uchakavu wa miundombinu kwa sababu ulijengwa wakati wa ukoloni mwaka 1952 hadi mwaka 1953. Rais Magufuli ambaye ametua Mtwara leo kwa ziara ya kikazi amesema uwanja huo utaongezwa urefu wa kurukia, upana kutoka mita 30 hadi mita 45 na utawekwa taa ili usiku mchana mvua zinanyesha uweze kutumika. Mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku Msukuma amezungumza bungeni alipokuwa akiunga mkono taarifa ya kamati ya bunge ya kinga, haki, maadili, madaraka ya bunge kuhusu ushauri dhidi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad la kulidhalilisha bunge jijini Dodoma leo.
Walifukuzwa juu kwa juu. Leo sisi kama bunge tumetoa nafasi ya CAG kujitetea na kashindwa kutumia uhuru wake, halafu tunaonyesha huruma ya kazi gani? Mheshimiwa Naibu Spika, ingekuwa CAG ameitukana serikali ambayo ndio iliyomteua, ilikuwa sio jukumu letu kuingilia hayo maamuzi. Lakini bunge, mimi nimeingia humu kwa kura 98,000. Mtu anakuja anasema ni dhaifu plus watu wangu, alafu tunamsamehe. Haiwezekani, Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi niwaombe wa Tanzania, kuna watu wadhaifu humu ndani, tunawaelewa na wachambue, waone kama wanahitaji kuwa wadhaifu, waonyeshe huruma yao. Lakini sisi ambao sio dhaifu, kwa maelezo ya kamsi, tunaomba yaendelee maamuzi ya kamati. Nakushukuru Mheshimiwa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameandaa kongamano maalum la kwa ajili ya kuwasaidia wajane wa mkoa katika changamoto zinazowakabili ikiwemo suala la mirathi. Akizungumza na wanahabari leo Jumanne Aprili 2, 2019, mkuu wa mkoa huo Paul Makonda amesema kongamano litafanyika Aprili 4 katika ukumbi wa Mlimani City.
Vyema, siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 4 tukutane na akina mama wajane walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kundi hili ni miongoni mwa Watanzania tunaoishi nao wenye changamoto nyingi sana, na changamoto zao tumezigawa kwenye makundi matatu. Changamoto ya kwanza, wajane wengi wanateseka na mirathi, na ndani ya mirathi wako ambao tayari hukumu zimeshakwisha kutoka, lakini maskini ya Mungu wanashindwa kukazia hukumu na mwisho wake wanabaki wanalia.
Na katika michezo na burudani, spidi ya ushindani walionayo klabu ya Simba imemfanya ofisa habari wao Haji Manara kutamba kombe la msimu huu ni la kwao. Simba imeshinda michezo 10 mfululizo kiasi cha kuonekana spidi yao katika kuwania ubingwa imewazidi kushika kasi. Akizungumza na MCL Digital, Manara amesema timu yao wana kila sababu ya kuchukua ubingwa msimu huu kutokana na matokeo ambayo wameyapata hivi karibuni.
Yanga na Simba kiingilio ni 7,000 kule mzunguko. Kweli kuna baadhi ya mechi tuliweka kiingilio na 2,000 na Ahli ile tuliweka vile kwa sababu kutoka kupigwa mechi na Vita na Ahli, tutakuwa boost washabiki wetu. Tumeweka viingilio vya 3,000 na Saoura tuliweka 5,000, lakini ni Champions League ya Afrika, tena kwenye hatua kubwa ya robo finali. Kama mechi ya Simba na Ruvu Shooting au na African Lyon tunaweka kiingilio cha 5,000. Why kwenye mechi ya Champions League tena na timu kubwa kama Mazembe tuweke kiingilio kingine?
Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tutakutana tena hapo kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa kina zaidi, tafadhali zitafute ndani ya magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.